Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 13 ya mwezi wa 9 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku wakiwaalika Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga atakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Fanya hivyo na Mungu atakwenda kulisikiliza ombi lako ama dua lako ambalo utakwenda kuliomba mbele ya mchezo mkubwa ambao Yanga wanakwenda kutetea taji lao la ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa timu zote yani Mtibwa na Yanga zimecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu basi kwa upande mwingine wanakwenda kukutana katika mchezo wa raundi ya 4. Mtibwa Sugar yeye anakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo mitatu. Mtibwa ameshinda michezo miwili, amedraw mchezo mmoja. Mtibwa amefunga mabao 7 na yeye kuruhusu magoli 4, kwa maana kwamba goal difference yake yeye ni mabao 3. Mtibwa Sugar ana alama 7. Lakini kwa upande wa Yanga yeye pia amecheza michezo mitatu, anakamata nafasi ya tatu, ambapo kwa upande mwingine ameshinda michezo miwili, amedraw mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 6 naye kuruhusu mabao 3, kwa maana kwamba goal difference naye pia ni magoli 3. Yanga ana alama 7, nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Mtibwa Sugar. Kwa hiyo mchezo huu ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zote zinafanya vizuri kwa sasa katika ligi kuu ya NBC. Mara ya mwisho Yanga na Mtibwa Sugar kukutana, basi walikutana katika dimba la Mkapa na Yanga Sports Club alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika msimu wa mwaka 2022 2021. Na mzunguko wa kwanza Mtibwa katika dimba la Manungu alifungwa bao 2-0 na Yanga Sports Club, mabao ya Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele. Na head to head, yani timu hizi zimekutana mara 14. Katika mara 14 ambazo zimekutana, basi Yanga ameshinda mara 9, kwa upande mwingine sare mara 3, Mtibwa akishinda mara 2 mbele ya Yanga Sports Club. Kea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasruddin Nabi akielezea mwenendo wa kikosi chake katika mchezo huu, basi ameweza kuthibitisha Yanga Sports Club itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu 7 wa kikosi cha kwanza. Tukienda kuongelea mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa Mdaka Mishale Djigui Diarra, ambaye kwa upande mwingine aliweza kupata majeraha akiwa mazoezini. Kwa hiyo Diarra atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Kwa upande wa mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne ambaye naye pia ana majeraha. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu bado hajawa fiti 100% kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Crispin Ngushi ni mchezaji wa tatu wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kufanyiwa operation ya goti. Kwa hiyo Crispin Ngushi naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu, huku mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Lazarus Kambole. Lazarus Kambole tunajua ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni mshambuliaji. Kwa upande mwingine mchezaji huyu naye pia majeraha yatamfanya aukose mchezo huu wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Sure Boy Salumu Abubakar Sure Boy naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Tuisila Kisinda naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu zile za kukosa vibali vya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club.
Bernard Morrison mtukutu huyu tunaona aliumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hao wanaokwenda kukosekana. Je, itaifanya Yanga kutokupata matokeo mazuri? Na kama unaamini Mayele atatetema, nenda eneo la comment ka comment, Mayele atatetema. Asante, bye bye.